Moyo, namna ya kulinda moyo. Najua moyo wa mtu una mambo mengi sana na ni lazima ulindwe. Usipoulinda moyo, and everybody be careful to listen. Usipoulinda moyo utapata mambo mengi magumu na shida katika ulimwengu huu. Kitabu cha Mithali 4:23 kinasema, keep and guard, utunze na uulinde your heart, moyo wako, with all vigilance, with all vigilance, kwa bidii sana. Tena hii vigilance inaonyesha vigor, kwa nguvu zote. Vigilance inatoka kwenye neno vigor, tafasiri ya Kiswahili ni kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema and above all that you guard, na katika vyote uvilindavyo linda moyo wako. Anasema for out of it, kutoka kwenye moyo wa mtu, it flows the springs of life, ndipo zitokako chemichemi za uzima. Listen to me, nisikize vizuri sana. Moyo kiroho ni kiungo ambacho kinapatikana ndani ya mwanadamu, ndani ya mwanadamu. Kiroho, nazungumzia kiroho. Na moyo ndiko nafsi iliko na ndiko roho ya mtu inakaa. Kimwili au physical, katika mwili moyo unasukuma damu kwenye viungo vyote vya mwili. Lakini kiroho, moyo umebeba nafsi ya mtu na roho ya mtu. Ndiko ziliko hisia zote za mwanadamu. Yaani kila kitu unachohisi, yani unapoanza kuhisi umekasirika, una furaha, una amani, una upendo, unasikia kuwa na nguvu, vyote vinaanzia ndani ya nafsi ya mtu, na nafsi iko ndani ya moyo wa mtu. Unasikiliza vizuri sana. Hata unapotaka kufanya jambo baya inatokea ndani ya nafsi, na nafsi iko ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uweze kulinda moyo na uweze kuutunza kwa nguvu zote, lazima uelewe kila kitu katika maisha yako kinaanzia wapi? Kwenye moyo. Kwa hivyo safari ya kwanza, kabla hatujazungumzia kunatoka chemichemi za uzima, ni lazima mtu aombe kutakaswa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapokuja katika nyumba ya Mungu, tunaambia watu waokoke, tunaambia watu wakubali kutubu dhambi na kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kufanya moyo wa mtu ukawa safi, clean, unaofaa kwa sababu ya ibada kwa Mungu, lakini pia kwa sababu ya matendo yaliyo mema hapa duniani. Kwa sababu kutoka ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, ndiko yatokapo matendo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwizi hajaanza kwa kutumia nywele zake, ni moyo toka ndani. Ukiona mtu anafanya uasherati, sio kitu kinaanza tu ghafla, ni moyo wake umekusudia, umepanga. Kwa hivyo kila kitu kinaanza ndani ya moyo wa mtu. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kuweka moyo wako vizuri ni kuhakikisha kwamba unatakaswa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unatakaswa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndio vyombo vya utakaso.
Na utakaswe pia kwa neno la Mungu. Unaposikiza neno la Mungu hivi, kuna kitu kinafanyika ndani yako, unagundua vitu vipya, unaelewa, kumbe hivi sio sawa, hivi ndivyo sawa, unaelewa. Na kadiri unavyofanya hivi unakuwa safi. Anasema mlifanywa kuwa safi kwa kweli mlioisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mliowafundishwa. Kwa hivyo haya mafundisho ya neno huwa yanatakasa mtu. Ndio maana unaweza ukatoka tu hapa umefanya maamuzi tofauti na ulivyokuwa. Ulikuwa umezoea kuiba, umezoea kwenda kufanya uasherati, umezoea kuvuta bangi, lakini ukasikia hili neno, ukasikia kwa sababu ni roho na ni kweli, unaanza kusikia, mimi naamua sana acha kuvuta bangi, mimi naamua nataka kuacha pombe, naamua nataka niache mambo ya uasherati. Sasa sisi hatujakwambia uache, ila neno limesema, sawa? Na kwa sababu umesikia na ni roho na ni kweli, limefanya utakaso. Neno ni kweli. Kwa hivyo tunatakaswa kwa neno. Ndio maana nilikwambia usizoee tu kuja kanisani uimbe uimbe uende nyumbani. Wakati mwingine hao utapata faida, isipokuwa pengine ulikuwa kwenye maombi na ukamwambia Mungu akutakase kwa damu au kwa Roho Mtakatifu. La sivyo unaweza kuwa tu mchafu na unahudhuria ibada, kwa sababu ni mpaka pale mtu anapooga ndipo anakuwa safi, si ndio? Unaweza kupeleka maji bafu, kapeleka sabuni, kapeleka dodoki, lakini usioge, si ndio? Ukatoka huko wanasema mpiga passport na hujaoga. Kwa hivyo wewe ni mchafu, lakini ulienda bafuni. Kwa hivyo hata kanisani mtu anaweza kuingia na akawa kiongozi, akawa mtu mkubwa wa dini, lakini ni mtu mmoja tu ambaye hajawahi kusafishwa kwa sababu hajachukua hatua zinazohusika na utakaso. Ili uwe safi, lazima kumwambia Yesu, nitakase. Haleluya. Osha moyo wangu, nahitaji kuwa safi, maana nimezaliwa nikiwa na moyo mchafu, moyo mchafu usio na mambo mema. Lazima tutakaswe. Ndio maana mtu anapokuja kanisani hatukosei kumwambia, je, unahitaji kuokoka? Kwa lugha Yesu tunamwambia unahitaji kutakaswa moyo wako kwa damu ya Yesu. Unahitaji jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unahitaji kumjua Mungu. Haya yote tunasema kwa sababu tunataka tumhakikishie kwamba moyo wake unahitaji kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakaswe ili amfanane Mungu ambaye amekuja kumwabudu. Sasa twende hapa. Kwa hivyo swala la utakaso ni mtu mwenyewe aamue, ni mtu mwenyewe ajue natakiwa kutakaswa. So ukiwa mchafu unatakiwa kuoga, si ndio? Kwa hivyo huwezi kusema sihitaji wakati wewe ni mchafu na unatakiwa kuoga. Kwa hivyo unaangalia tu hali yangu sio nzuri, nahitaji kwenda kuoga. Na unaamua chukua sabuni, chukua maji, nenda uoge kwa sababu unaona wewe ni mchafu. Kwa hivyo hata hivyo katika mioyo yetu kiroho tunahitaji utakaso ili tuulinde moyo na tufanye moyo wetu ukae sawa. Kwa nguvu zote tunahitaji utakaso wa Roho Mtakatifu, utakaso wa neno, utakaso wa damu ya Yesu. Haleluya. Vitu vingapi? Vitatu. Utakaso wa damu ya Yesu, neno na Roho Mtakatifu. Utakaso huo lazima tuwe nao ili mioyo yetu iwe salama. Tusiishi kama mataifa wasiomjua Mungu ambao wameishi katika tamaa mbaya za kila namna na kuchukuliwa na dhambi kila namna. Dhambi ni nyingi. Kwa hivyo unakuta watu wengine waongo tu, watu wengine fisadi, watu wengine mashurati, makahaba, wazinzi. Siku hizi kuna ulawiti na ushagaji na mambo mengi machafu. Kwa hivyo watu wakiwa wameishi maisha hayo, tunawaambia hapana, ili muwe salama, mioyo yenu ikubalike kwa Mungu, mkae sawa anavyotaka. Tena fanyeni kwa bidii sana, nendeni kwa Mungu mkamkabili, mwambie tunahitaji utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji utakaso, tunahitaji utakaso, kusafishwa, tusiwe kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu.
Kuhudhuria kanisa sio shida, kwa sababu hata mawe tatu kila mtu ana kanisa. Ukiuliza mtu anakuambia nina kanisa. Lakini kuwa na kanisa haina maana mtu anamjua Mungu au ametakaswa. Watu wanaweza kushika dini lakini wasiwe na Mungu, na wakawa wapagani, wakawa ni wachawi, wakawa ni wazinzi na washerati, makahaba, walawiti na mambo kama hayo, lakini wana dini. Kwa hivyo kuwa na kanisa sio shida, lakini sasa ni swala la kukaa na Mungu. Na Mungu anaingiaje ndani ya mtu? Mtu mwenyewe lazima akubali, aamini, alafu akishakubali na kuamini anatakaswa kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la kweli. Haleluya. Kuna mambo hautaacha kwa sababu umeombewa, utaacha tu kwa sababu ulisikia imefundishwa, imehubiriwa, maelekezo, alafu kutoka hapo unasema sasa naokoka, sasa namjua Mungu, sasa nakubali kukaa katika makusudi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ni jambo la kuzingatia. Twende sasa kwa katika sehemu ya pili ya maandiko hayo. Mtu ameshatakaswa. Unasikiliza, hiyo ni sehemu ya kwanza tu ambayo kila mtu anapokuja kwa Mungu ni lazima moyo wake utunzwe na ulindwe kwa bidii. Na unalindwaje na unatunzwa vipi? Kwanza utakaso ufanyike. Lakini namba 2, baada ya mtu kuwa ametakaswa, Bwana Yesu asifiwe, sasa ameacha uzinzi, ameacha uasherati, ameokoka, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, anatembea na Mungu kabisa. Yani ni kugusa tu hivi Mungu namuona. Sasa hapo ndipo tunahitajika tena kuanza kuulinda moyo, kwa sababu baada ya kutakaswa, Bwana Yesu asifiwe, huwa ndani yetu zinatoka chemichemi za maji ya uzima. Maji, anaposema maji ya uzima, wewe unaelewa mti ukiwa umekauka ukaweka maji, nini kinafanyika? Unakuwa vizuri, si ndio? Unapona, unanawiri na unaona kama hauna shida. Kwa hivyo sisi, inamaanisha sisi tunapokuwa tumetakaswa, ndani yetu hutoka mito, chemichemi za uzima, maanake roho njema, matendo mazuri, nguvu za Mungu zinatoka kutoka ndani yetu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu, uponyaji wa Mungu. Yaani tunakuwa kama tuna mifereji ya vitu vizuri vitokavyo kwa Mungu baada ya kutakaswa kwetu. Haleluya. Kwa hivyo hata watumishi wa Mungu wako hivyo, anaweza kuwekea tu mkono hivi, barikiwa, na utabarikiwa kweli. Uinuliwe na ukainuliwa, kwa sababu ndani yake kuna chemichemi za mito ya uzima. Haleluya. Unaweza kuwa tu ulikuwa mtu mchafu sana, baada ya kuokoka mpaka hata mama anauliza, na huyu mtoto amekuwaje? Amekuwa mzuri siku hizi. Nini? Kuna kitu kinatokea ndani, inaitwa mito ya uzima, tabia nzuri, mifereji ya tabia nzuri, mifereji ya maneno mazuri, mifereji ya mwenendo mzuri, mifereji ya wepesi, bidii, furaha. Yani mtu akiingia mahali watu wamekosana na waunganisha. Yani watu wameokolewa sasa, wameshatakaswa na wana kazi ya kufanya kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo kufanyika, tunatakiwa sasa tuulinde huu moyo tena. Kitu cha kwanza tuilinde sasa. Tumeshatakaswa, tumeponywa, tuna maamuzi mazuri, tabia imekuwa njema, matendo mazuri, watu wanatushangaa, wanasema na huyo kijana mzuri sana, yule mtu hana shida, ni yule binti siku hizi yani hata kuongea, hata kuvaa kwake, hata kuzungumza, yani siku hizi yani huyo amemjua Mungu. Sasa watu wakianza kuzungumza vile, maana wanaona haujawaambia chochote, sawa? Haleluya. Wanaona kabisa huyo mtu yuko vizuri. Sasa kinachofuata ni wewe sasa kuanza kuulinda moyo. Hapo ndio nataka nizungumzie. Haleluya. Kwa nini? Adui anajua mahali penye hazina, anajua kabisa moyo wako ndio kila kitu. Umenielewa? Anaelewa kabisa huyu moyo wake ndio kila kitu. Akiamua vizuri ni moyo. Ili awe na furaha imetoka ndani ya moyo. Hii amani iko ndani ya moyo wake. Yaani anaangalia na anasoma kabisa. Chanzo hawezi kukiona nje, lakini anaelewa huyu mtu moyo wake ndio mambo haya unayaona. Uponyaji Moyo wake, kwa sababu Mungu anakuja ndani ya moyo alafu anatoka anaenda nje, sawa? Kwa hivyo anaelewa kabisa huyu mtu kila kitu. Usidanganywe ni mikono na miguu na nini. Hata kama macho yana nguvu, moyo ndio unahusika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali hiyo ikishakuwa hivyo, wakati mwingi adui huwa anatafuta kuhakikisha kwamba hakuna mto wa maji ya uzima, anataka aharibu. Ushaona ng'ombe, kama mmeshaona mahali ng'ombe wanakwenda kunywa maji, sawa? Maji yanatoka kwenye chemchemi, sawa? Maji yanatoka, alafu ng'ombe wanakuja wanakanyaga hapo, wanakojoa hapo, wanakunywa hapo. Ukija hapo na haya maji ziwa ni safi, si ndio? Sasa hivi mbona yako hivi? Ng'ombe wamekanyaga. Kwa hivyo adui naye huwa analenga, anamwangalia mtu vizuri kabisa. Sasa tufanyeje moyo wake uchafuke ili maji yawe machafu? Sasa hawezi kuchafua maji, anachafua kina ambacho ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kulinda moyo, kitu cha kwanza, haleluya, unaposikia wewe sio safi, moyo wako umechafuka, ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, nitakase kwa damu yako. Haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unaposikia naona siko vizuri, ni kama nimekasirika, kama sina amani, kama vile sina furaha, kama vile ninafanya maamuzi mabaya mabaya siku hizi, siku hizi mambo hayaendi, sina raha. Nenda kwa Mungu, kazi ni nyepesi, nitakase kwa damu ya Yesu. Alafu na uamini, nitakase kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chukua neno la Mungu, lisome, liamini, lihakikishe, utapata utakaso. Haleluya. Alafu namba 2, hiyo ni ya kwanza. Nazungumzia kulinda moyo. Sawa? Inachofuata, uwe makini sana na watu wanaokuzunguka. Unajua shetani anaweza kuja tu nyumbani kwenu na akagundua wewe una moyo mzuri. Na huyu mtu moyo wake uko sawa. Sasa akawaingia watu. Unanielewa? Waongee tu mambo ya ajabu, watukane, waseme, wazunguke, watoe taarifa ambayo sio, waende huku waseme hilo, mara wamezungumza hivi, mara wamesema hivi, mara wamedanganya. Sasa katika hayo mambo yote, kinachotafutwa ni moyo wa mtu. Kwa hivyo wakati wote lazima ujue, sawa, kwamba sasa hivi nasikia nimetulia, nina amani, nina furaha. Unapoanza kusikia amani na furaha, sio muda mrefu utaona mazingira yamebadilishwa. Hujanielewa bado. Hujanielewa bado. Unanielewa vizuri? Kwamba utakapoona sasa ndio nimetulia, ndio nina furaha na amani, unaanza kugundua sasa, kwa sababu iko ndani yako, anachafua mazingira hapo unapoishi. Awe ni baba, awe ni mama, awe ni mtoto, ndugu yako, awe ni jirani au nani, wataanza vitu vya umewahi kukaa mahali alafu unasikia mtu ana Sasa unanifanyaje? Sasa anataka kusikia utafanyaje, reaction, sio? Anataka kuona utakasirika, utampiga kofi, utakimbia, utafanyaje? Yaani hata wewe ushafanya hivyo kwa mtu, unaelewa? Sio? Hujawahi kumfanyia mwenzako hivyo hata nyumbani? Huko tu, niache bana. Wewe unamfuata. Sasa sio ni anaenda kaa pale unamfuata. Tena unaenda. Sasa shetani akishajua kwamba huyu mtu tunataka tumalizane naye akashiriki, anafanya nini? Anakuletea tu mtu anaanza. Umeshapiga. Na hapo ukishapiga hakuna amani tena. Naye anarudisha. Mnaanza viti vinaanguka, kiti huko, kiti kingine huko, sufuria huko. Mnapigana. Sasa shida alianzia nani? Kuna mtu mmoja tu alianzia. Na wewe ukasema sasa narudisha. Kwa hivyo mazingira ya kukaa kwako, wala usijai kufikiria huwa anaenda mbali. Atafuata mahali unakoishi, unakokaa. Mara nyingi unakuwa wapi? Kama ni sokoni, ataenda sokoni huko. Wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Kama ni nyumbani, hapo hapo anapofanya kazi nyumbani, ataingia hapo hapo. Mara uitwe gaidi, mara ufanye ili aone utakuwaje. Na ukisha react, ukisha toa ile Hali mbaya, ukakasirika, ukagafirika na nini, ndio mapepo wanakuja wanakuvamia, maana umefungua mlango kwa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au watu waanze kusema na hilo kanisa, na hilo kanisa, na hilo kanisa, sio na kitu gani. Ukisikiliza sana unasema sasa mimi hilo kanisa siendi. Unaona sasa? Ukishasema siendi, hautapata neno lililokuwa linakusaidia. Na kama hutapata hilo neno, maana yake moyo wako utaharibika, na kuanzia hapo atakuwa amepata nafasi ya kuharibu chemichemi. Jilinde sana na watu wanaokuzunguka. Kuna marafiki, kuna ndugu, kuna wanafamilia. Jilinde sana. Hatusemi mchukie mtu, usizungumze na mtu, usimpende mtu. Hatusemi hayo. Ushirikiane na watu, usifanye kazi na wao. Ujilinde sana na watu hao wote, kwa sababu wanaweza kutumiwa na adui kuondoa amani ya moyo wako. Amen. Mimi kuna wakati kuna kitu kilikuwa kimesema, na sio hivi kitu imepita hii. Nikasikia kama kuna mvurugano moyoni. Unajua Mungu karibu anigonge. Aliniambia mambo madogo haya hivyo tu, na nikasikia nimepona. Yaani kama nimekamatwa hivi. Mambo madogo haya, alafu akaniachia. Nikasikia niko vizuri mpaka leo. Kwa hivyo lazima uangalie watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakishagundua huyu msichana anaenda kanisani hapo, wanakuja, sawa eh? Wanaanza kusema wewe unaenda hapo. Hawajafika, si wamekuja? Hapo kuna nini? Waambie hapo kuna Yesu. Au usiwajibu, nyamaza, uende kimya pole pole. Ukisikia vyombo wewe kuja kwenye ibada. Kwa sababu shida ni moyo unatafuta. Unaweza kuwa umekaa tu kwa amani. Umetoka kwenye maombi, umefunga, umeomba, umetafuta uso wa Mungu. Unafika tu nyumbani, mtu wa kwanza kuongea ni mume wako. Anaongea vibaya. Unafikiri na shetani ameshaingia kazini. Yeye sio shetani. Yeye shetani ameingia kwenye mawazo akapita kwenye mdomo. Mwambie hivi. Na akishakwambia hivyo na umekasirika. Upako wote umetupa chini. Umeanza kuwa mjinga kama watu wa mataifa. Kwa sababu ameangalia moyo wako akaona umejaa nguvu, umejaa amani, umejaa furaha na unamtafuta Mungu kweli. Afanye nini ili aharibu moyo uliokuwa umejaa amani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo linda sana moyo wako. Usipende kusikiliza watu wanasema nini kuhusu imani yako. Sawa? Sio mjue muumini Yesu. Haya mengine achana nayo. Hiyo ni ya kwanza. Watu wanaokuzunguka, wana familia, nimesema marafiki na ndugu zako, wanaweza kutumiwa vizuri sana kuvuruga moyo wako ili usitoke chemichemi za uzima. Wewe unataka tu hasira, ghadhabu, kupigana, kutukana, mara sijui nini. Yaani maneno mabaya, uanze kuwa msengenyaji. Akikusema na wewe unajipanga namna ya kumsema. Umeshakuwa profesa kwenye kusengenya. Wakati alianza yeye, unatakiwa ulinde sana moyo wako, kwa sababu ndiko zinatoka chemichemi za nini? Za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu jilinde na taarifa mbaya. Taarifa, mtu amekufa, mtu amepata sijui ajali, sijui taarifa zitakuwepo duniani. Sisi sio wa kwanza kusikia taarifa. Amen. Haleluya.
Amen.
Ulinde moyo wako na taarifa mbaya. Na mara nyingi wewe una moyo, umwambie Mungu nipe moyo, nikisikia taarifa mbaya isinisumbue kiwango cha kuiacha imani, kiwango cha kufadhaika na kuwa dhaifu. Arome Osei, mhubiri mmoja taifa moja, anasema ndugu yake alitekwa na akamalizwa, na anatoa taarifa. Alimwambia Mungu, Nipe tu amani nijue imeisha. Na Mungu akampa amani akajua imeisha. Na ndugu alienda mpaka leo hakuna kitu. Inaitwa taarifa. Unakuja unaambiwa mama hayuko. Baada unakufa na wewe hapo hapo. Inaitwa lazima uwe umwambie Mungu nipe neema ya hizi taarifa mbaya. Ajali imetokea, si mama amefanya, si babu amefanya, si mjomba, si dada yangu, si hivyo vitu ndio vinafanya wakati mwingine mtu anaweza akakosa kukaa na Mungu kwa sababu hiyo. Kuna watu walisikia tu fulani amekufa wakasema kama amekufa na imani tunaiacha. Hawakujua kuchukua taarifa mbaya. Apostle Michael Okopo, yeye mama yake alifariki. Mama alipofariki na alikuwa ndiye amemshikilia, akasema Biblia huko, kila kitu huko, akaenda kunywa pombe. Mungu akamfuata mpaka kwenye baa. Wewe ni mtumishi wangu, anaandika kwenye ukuta, maandishi anayaona. Alirudishwa na Mungu, lakini alikuwa ameacha. Kwa nini? Taarifa za mama yake kufa zilimmaliza nguvu. Kwa hivyo lazima ujue taarifa mbaya, taarifa mbaya. Wanapokuambia vitu vibaya, vitu vibaya, si vitu vibaya, huyu mfanyeje, na mara nyingi watu wanakuwa wanaweza kuwa mahali wakaanza kuongea taarifa mbaya tu. Fulani alibakwa, fulani aligongwa, fulani alinyongwa, fulani alitudungwa kisu, fulani sijui alifanywaje. Sasa unaweza hao watu nani kawatuma? Wanaongea tu vitu vichafu. Hata ukisikiliza hivi hausikii jambo zuri. Haujawahi kuona watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unawauliza hamna jambo jema. Mara mbwa alimuuma mguu, mara sijui yaani kila kitu. Sasa ukienda kulala pako na mbwa wanauma watu miguu. Kwa sababu taarifa zimekaa chafu. Inatakiwa ulinde moyo juu ya taarifa mbaya. Haleluya. Hasa zinazohusu pia watu wa karibu na wewe. Na zinazotoka kwa watu unaowajua na ni watu wa familia au wa karibu. Zinaweza kuja taarifa zikakuyumbisha mpaka ukasema bye bye Yesu, na mbinguni sitaki. Japo huwezi kusema sitaki, lakini unachokifanya kinaonyesha unaondoka mbinguni wewe. Kwa sababu taarifa huwa zinaharibu watu. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako na kile unachokitazama pia. Movie nini? Zipo movie ukishaona maisha yako yameharibika, kwa sababu watu hawajui sio kila movie ni nzuri. Huwa kuna movie zingine zinaingiza mapepo. Zinaingiza nini? Mapepo. Ukishaona tu umeharibika. Na ndio maana kuna vijana wengi wameharibika. Ukijaribu kuwasaidia mpaka uombe watoke mapepo kwanza. Cast out demons. Huwezi kumsaidia hata kwa kuongea, huwezi kumsaidia. You must cast out demons. Mtu alienda akaangalia movie akapokea pepo la ukatili. Huwezi kulizungumzia pepo. Biblia inasema cast out demons. Mpaka ulitoe liende. Mwingine amekalia pornography akaingiwa na mapepo ya ngono. Huwezi kuanza kumsaidia mtu kwa kuongea tu, mpaka cast out demons ziende. Kwa hivyo ni lazima ujue mambo unayoyatazama kila siku, si ndio? Yanaweza kusababisha ukawa na shida kwenye moyo wako. Amen. Tumesema mambo unayosikia, taarifa mbaya. Usipende kukaa kwa watu wanaoongea kinyume na Mungu. Kinyume na nini? Watakwambia hata kanisani usikanyage. Umesikia? Watakwambia haya mambo ya Yesu hakuna. Watakwambia hakuna kuokovu, watu hawaokoki. Wewe jidanganye. Na mawe tatu wamejaa sana. Ndio maana watu wameshika dini wanasubiri kuzikwa. Kwa sababu waliambiwa hakuna kuokoka na hakuna watu kuishi maisha ya kimungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usikae na watu ambao wananena kinyume na watumishi wa Mungu, kinyume na kanisa, kinyume na huduma, kinyume na watumishi. Watakuingizia moyo wako vitu vibaya, na wakishaviingiza na wewe utakuanza kuharibika polepole. Mwisho utafikiria hakuna Mungu, na kumbe wewe ndio umeingiziwa takataka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mvua kama inanyesha kwenu ukaona inaleta maji ndani, si unakata mtaro yanaenda au unaacha yaingie. Ndivyo moyo ulivyo, unazuia. Mimi sitaki hizi taarifa. Kama hutaki usikae hapo usikilize hizo taarifa. Nenda unakotakiwa kwenda.
Na ukiona mtu anaongea vibaya sana, anaweza akakulaani, toroka hajaongea. Ili aache. Ukitoroka hawezi kuongea, ataacha kuongea. Nilikuwa nataka kumalizia alafu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze kufanya kuwa makini. Sio unajifanya na mimi nimo na unakodoa macho, anarusha, anaongea, anaongea. Utakufa, kweli utakufa, maana amekulaani na yeye ana mamlaka kuliko. Kwa hivyo lazima unaangalia, ulinde moyo wako. Ukiona mtu amekunja ngumi, unasimama hapo upigane na wewe. Toroka kama huwezi kupigana. Kimbia. Moyo wako lazima uulinde. Ukiona unaongea na mtu kwenye simu anakuletea taarifa za ujinga, stop. Mimi sitaki. Block hiyo namba, kaa huko. Kwa sababu itakuchafua. Na anaweza asiseme yeye, lakini wewe ndio ukamwanza. Huko kukoje? Sasa ukisema kunaendeleaje, ndiye anatafuta information anakuletea. Subiri nitakupigia baadaye. Akija baadaye anakuambia unajua nyumba yako imeuzwa. Unasemaje? Yaani unaanzia hapo na wewe ndio ulisema. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia watu wanaweza kuharibu moyo wako. Taarifa unachokitazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye mitandao, TV, sio kila kitu unaweza kuona. Kuna vitu vya kuswitch off kwa sababu ni taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu na wa avoid, eh? Una wa avoid, unapita tu, unawacha hapa unaenda. Kwa sababu ukiendelea kukaa nao utapata shida. Wana maneno wanayozungumza yatakumaliza. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kama uko nyumbani na watu wanazungumza maneno mabaya na hawawezi kuhama na wewe huwezi kuhama, unatakiwa uombe Mungu aulinde moyo yeye mwenyewe. Bwana nisaidie kulinda moyo wangu, funika moyo wangu kwa ulinzi usio wa kawaida. Mimi nilishamuomba Mungu kama wigo wa Ayubu nilishauzungushia hapa, piga huwezi kubomoa, nafikiri ni mawe ba haipasuki. Nishawekewa ule wigo wa Ayubu kulinda moyo. Dakika mbili nimebadilika, niko sawa, kwa sababu nilijua kuna watu wengine hutawatoa kwenye maisha yako, ila wanachokizungumza na tabia zake ujipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mama yako anaongea vibaya, utamfukuza mama? Utasema mama sikutaki hapa. Unatakiwa uombe mpaka Mungu akulinde wewe tu. Ila wewe unasikia akiongea kila siku mpaka uzoee. Sema akianza kuongea na hili atasema na hili. Najua oh, na hili amesema sawa ni mama. Yaani unazoea. Moyo unakuwa clean na unakuwa na furaha na amani na mbinguni unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini taarifa za kujitafutia, mara nimeenda kwa rafiki fulani, mara amenipigia simu, mara ameniletea movie, ametuambia twende tuone movie sijui kwa jirani fulani, sijui wapi sijui. Mara amesema ameweka bundle tuangalie. Hivyo vitu ndio vinavuruga watu wengi. Na moyo ukishaharibika, ujue hakuna kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani kutafuta kuharibu moyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana hata sisi Biblia imeturuhusu kuambia watu wavae vizuri, si ndio? Kwa sababu tukiangalia tu kila kitu tutaharibu mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaharibu mioyo. Na sio hivi, sio hivi, sio hivi. Kwa sababu tunataka tulinde mioyo. Na sisi wahubiri hatuangalii mimi nikiangalia TV naangalia tu news. Nikishamaliza news au pengine wakimbiaji wanakimbia kidogo hapo basi, au kuna sherehe, kuna rais anaongea, nasikiza vitu vya msingi, au bunge, kuna vitu na vitu, lakini kuna vingine huwezi kuona nimefungua TV naangalia, sawa? Naangalia vitu ambavyo vina msingi kwangu, vikiingizwa ndani sitaharibika, lakini vile ambavyo ninajua vitaniharibu moyo wangu, marufuku. Inaitwa kuulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mmebarikiwa na huo ujumbe. Haleluya.
Amen.
Mmepokea jambo eh? Nendeni mkaishi kwa kulinda mioyo yenu. Amen.
Amen.
Alafu namna nyingine ya kulinda moyo, kuwa na bidii kwenye kusoma neno. Moyo wako unalindwa kwenye kusoma neno, kuwa na bidii kwenye maombi, kuwa na bidii kwenye ibada. Sawa? Haya mambo yazingatie. Kuwa na bidii kusikiliza mambo yaliyo mema, utalinda moyo.
Alafu zuia nini? Kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna watu ni wepesi wa kuongea vibaya, wewe funga mdomo mpaka Yesu arudi. Sawa? Usifungue kinywa chako, watakulaani. Yaani funga mdomo. Ukiona umekaa na watu ambao mara nyingi wanaongea maneno ya laana, maneno machafu, maneno yasiyokuwa na faida, dawa yako ni kufunga mdomo. Silence is wisdom. Na hakuna mtu atajua unaunga upande gani mkono. Wewe ni wa ODM hawatajua, wewe ni UDA hawatajua. Hawatajua wewe kama ni UDP, watajua tu wewe ni mtu. Imeishia hapo. Na watu wasipojua ulipo sio rahisi kukushambulia kwa sababu hawaelewi. Lakini ukiwa unaongea na huyu unaongea na huyu, wanakusanya wanaleta point. Uliwaambia wote hivi. Kwa hivyo wewe uko upande huu. Ndio maana mimi tangu mpaka leo Mungu alinifundisha silence is wisdom, kunyamaza ni hekima. Na watu ambao wanajua kunyamaza wameshinda mpaka leo. Kwa sababu maadui wanashindwa kuelewa uko upande, na wakishajua uko upande gani ndio wanakupiga. Mfano, mkiongeleshana na mtu vibaya, ukatumia simu ukamtumia message, ukituma tu 5 anajua uko wapi, maana anaona umeandika nini. Kesho anakuja na nyingine, unaandika 5, anajua huyu yuko hapa, atakufix, atakuua, kwa sababu ameshaelewa. Lakini akituma silent, tuma house au jibu, tuma, mwishowe anashindwa kujua tutampataje. Hata kwenye huduma ndio maana hatutumii simu kumrekebisha mtu. Tulijua makosa yake ni makubwa. Unatuma hii, unatuma hii, anajua msimamo wako uko hivi. Akigeuza tu, wewe ndio kwenye mashtaka. Alikuwa ananiambia hivi. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kwamba mambo yote ya maisha haya yanahitaji hekima ya kunyamaza. Ukiona kuna shida, watu hawaelewi, hawazungumzi vizuri, hawana nia nzuri, maneno yao hayafai, wewe ni kunyamaza. Hata mtu akwambia wewe unamfuata Yesu wa nini? Kimya, sawa? Wewe unasema umeokoka, wewe nyamaza, usiongee chochote. Upo muda utaongea tu, watajua, sio leo. Siku zinakuja Mungu atakupa nafasi, kibali. Na wakati huo hautabishana nao, utakuwa unawaambia njia ya kupita, maana wameshindwa kwenda wanakoenda. Piteni hapa. Sawa? Ukuta watu wameshindwa njia, unawaonyesha piteni hapa sasa. Kwa hivyo unyamaze kwanza, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kweli kumfuata Mungu? Wewe tulia. Nyamaza tu, wewe usiongee lolote. Maisha yatasema. Mtu akimfuata Mungu maisha ndio huwa yanasema, hawezi kusema mwenyewe. Siku itafika tu watajua huyo binti alimfuata nani? Mungu. Haleluya. Watajua huyo kijana alimfuata Mungu. Watajua huyu alimfuata Mungu. Kuna watu walinipinga sana wakati nimeokoka hapa Mwaita, hata kwenye familia. Wakazunguka wakafanya kila kitu walichokifanya. Lakini siku moja nimekuja kuhubiri Nairobi, nilikuwa nimetoka Tanzania, nimekuja kuhubiri Nairobi kongamano moja. Kati ya watu waliofanya mambo ya aibu kunipinga nimeokoka, alikuja akaniangalia. Kongamano lilipoisha aliniambia njoo kwangu, usiondoke Kenya haujapita kwangu. Nilipokwenda kwake akakaa akaniambia, ulifanyaje ukafika hapa ulipofika? How did you do? Lakini yeye ndiye alikuwa mpinzani. Nilimwambia simple, nimemfuata Yesu mpaka leo. Hiyo ndio njia. Sijamwacha wala sijamtupa. Na akashangaa. Nikaanza kumpa namna ya kutenda, namna ya kuishi, namna ya kuomba. Na kati ya vitu nilivyomwambia ndio hivyo. Usiwe mtu wa kuongea, watu wakikupinga nyamaza, mfuate Mungu, uwe mtu wa kutafuta amani. Na mara nyingi kunyamaza kuna faida kuliko kuongea, kwa sababu maneno mengi huwa yanavuruga.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima uwe mtu wa kunyamaza, ujifunze kabisa. Kama kuna shida ni taifa pia, mahali popote Mungu akupa nafasi ya kuongea, amekuambia useme, sema. Hasemi kimya, kwa sababu kuna hekima katika kunyamaza. Na ukisha kuwa unaongea watu wanajua, hata adui anasoma kwamba huyu amekasirika. Unajua unaweza kuongea maneno yako hayana shida, lakini wakajua ni hasira. Sasa wanajua tu huyu amekasirika, na mengine wanajua huyu hajapenda, huyu ana amani. Yaani vyote vitajulikana. Kwa hivyo adui hataki kujua una amani, yaani yeye abaki tu gizani. Hapo ndipo unakuwa umeshinda vita.
Kwa sababu hana namna ya kutafasiri ulivyo. Ndio maana anasema watu wa rohoni huwezi kuwasoma watu wa rohoni, huwezi kuwapambanua. Ni kama upepo uvumao. Unapoenda kaskazini huwezi kujua unaelekea wapi, na ukielekea kusini huwezi kujua unaenda wapi na utarudi wapi. Kwa hivyo watu wa rohoni hawaeleweki. Watu wanaomjua Mungu kuwaelewa elewa sio rahisi, na inatakiwa iwe hivyo. Unajuaje? Kimya. Mungu ataonyesha yeye nani baadaye. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Napomaliza alafu tutamaliza, alafu maombi yataendelea baadaye kwa wale ambao wataweza kuendelea na maombi. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.